Zamu yangu, huu ni wakati wangu, ule mwaka wa baraka ulioniahidia.
Pokea,
Pokea sala zangu uzijibu Baba, ikiwa ziko ndani ya mapenzi yako.
pokea, Pokea,
Pokea sifa zangu na shukrani Baba, kwa kuwa hujawahi kuniangusha.
pokea Nilipokubali kukufuata, nikatengwa mbali na watu.
Ukasema wewe ni Mungu, kwako niko salama.
Watesi wangu walipo jipanga kunimaliza,
Ukasema wewe ni Mungu, kwako niko salama.
pamoja na changamoto nitasimama na wewe Yesu.
Umesema wewe ni Mungu, kwako niko salama.
Najua sitaanguka, nitasimama milele, hata tufani zikivuma.
Nitadumu kuwa nawe. Sasa ni zamu yangu, huu ni wakati wangu, ule mwaka wa baraka ulioniahidia.
Pokea,
Pokea sala zangu uzijibu Baba, ikiwa ziko ndani ya mapenzi yako.
pokea Pokea,
Pokea sifa zangu na shukrani Baba, kwa kuwa hujawahi kuniangusha.
pokea
Kuna wakati imani yangu inapitishwa motoni, saa nyingine kuanguka. Nimejifunza kusimama tena, nimejifunza kuvumilia, nikikumbuka ahadi yako, hofu inapungua.
Sasa ni zamu yangu, huu ni wakati wangu, ule mwaka wa baraka ulioniahidia.
Ni wakati wangu, pokea,
Pokea sala zangu uzijibu Baba, ikiwa ziko ndani ya mapenzi yako.
pokea,
Pokea sifa zangu na shukrani Baba, kwa kuwa hujawahi kuniangusha.
Kuna wakati ninayumbishwa kibinadamu, machozi kutiririka kwa maumivu. Kuna wakati nilisahau kusimama juu ya mwamba, ninakuomba Baba yangu.
Nipe moyo mkuu, sasa ni zamu yangu, huu ni wakati wangu, ule mwaka wa baraka ulioniahidia.
Pokea,
Pokea sala zangu uzijibu Baba, ikiwa ziko ndani ya mapenzi yako.
pokea,
Pokea sifa zangu na shukrani Baba, kwa kuwa hujawahi kuniangusha. Sasa ni zamu yangu, huu ni wakati wangu, ule mwaka wa baraka ulioniahidia.
zamu yangu hii, pokea, pokea,
Pokea sala zangu uzijibu Baba, ikiwa ziko ndani ya mapenzi yako.
Kuniangusha.
These are the people.
These are the people that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the people that the Lord has made. We will rejoice in them. These are the people, these are the people that the Lord has made.
We are happy today.
So happy in Jesus, because He has taken away my sins away. I am happy, so happy today. And the time to be happy is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. Is now. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here.
Tusimame wote. Let's stand up. Let's all stand up so that we can
Happy and to have a little heaven down here.
Let us pray. Almighty and everlasting Father who art in heaven, we are gathered here this afternoon. We are full of gratitude and thanksgiving, God, because you have given us a great day today as we celebrate the success of Felix and Rachael, and as you make them conquerors today, they have been able to go through nights of lack of sleep, hard work, and through it all, you have been with them, God. You are faithful and you are faithful. We thank you. They are graduating. They graduated yesterday, the day before, God, and we are glad that you have made them make it through this life, God. And now as they step into the world of unknown, Lord, we are saying, like you told your servant Joshua, be strong and of good courage, because God will be with them. We pray that you may give them the grace that they may be able to continue following your path and trusting in you all the time, and that they may not lean in their own understanding, but God, that they may trust you, that you may be able to direct their paths henceforth, God. We present the parents, they have to complete the education, God. Tunaomba wanapoendelea kung'ang'ana kuwatafutia hapa na pale, Mungu uwapatie neema, uwapatie uwezo, ili hata wakimaliza hivi venye wamemaliza, Mungu uwapatie kazi za kufanya, sio tu ile ya kuandikwa, hata ile ya kujiandika, na pia uwapatie neema na uwapatie ufanisi katika kila jambo ambalo watajaribu kufanya. Mungu, tunapoendelea na hii sherehe, Mungu tunaomba kwamba utuongoze, neema yako iwe pamoja nasi na hata Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, ili ya kwamba tuweze kuwa na mwanzo mwema na mwisho mwema. Tunaomba hayo machache katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
And out of the 12 spies that went as per Moses' instruction to go and spy and bring a report on how the land looked like and whether it was habitable, 10 of the spies came back and gave a negative report. 10 of the spies returned with a negative report. So.
I want to read from the names of those who were sent are mentioned in the earlier verses in chapter 13. But I want to start, for the interest of our subject, I want to start from verse 16. That these are the names of the men which Moses sent to spy out the land. And Moses called Hosea the son of Nun Joshua. And Moses went, and Moses sent them to spy out the land of Canaan, and said unto them, Get you up this way southward, and go up into the mountain, and see the land that it is, and the people that dwell therein. Whereafter they be strong or weak, few or many. And what the land is and they dwell in, whether it be good or bad, and the cities they be that they dwell in, whether in tents or in strongholds. And what the land is, whether it be fat or lean, whether there be wood therein or not. And be ye of good courage, and bring the fruit of the land. Now the time was the time of first ripe grapes. The time when they were sent to go and spy Canaan was that time where that was the time that was ripe for the fruits, the grapes, to bring some of these fruits. So they went up and searched the land from the wilderness of Zin unto Rehob, as men come to Hamath. And they ascended by the south and came unto Hebron, where Ahiman, Sheshai, Talmai, the children of Anak, were. A branch with one cluster of grapes, and they bare it between two upon a staff, and they brought of the pomegranate and of the fig. The place was to university, Strathmore. He went to school. He started the first year, second year to university, and Strathmore discontinued. He went to school. He started the first year, second year, and he discontinued sending school fees to the child. And this boy lived with us, with my brother-in-law was a great friend of mine. So this son and my soul rests in peace. Wanasemanga hivyo, sijui inamaanisha nini. So this guy is well off. Akona, he has nice cars. So this boy will use the money that his father used to send him to fuel one of his cars, a Prado, and go to school not to study, but to intoxicate, show off. And so from second year, second semester onwards, this boy received school fees and used it in the best way he did. So come graduation period, in fact they were invited. They came to go and witness. And it was a great shock because this boy's name was not in the list. Ni nini imefanyika? You know, this boy was not in the graduation list. That is my own nephew. My own nephew. For his food, for his rent. 30,000 faithfully every month. So from second year mpaka wakati wa graduation, the guy was not in class. So you can see, you can relate to this, to the story of the 12 spies and the two of them, Jacob. They were of great courage despite the challenges, despite what they witnessed. They were of great courage, and that it has taken them courage to graduate. It's not easy. It's not a walk in the park. Don't just think it's easy. It's not easy.
So I've witnessed them drop your name because you are faithful. I want to thank you, Lord, for these children, children that you blessed us with, Lord. They were sent to go and spy, and Lord, they spied and they went back and they conquered, and here they are, Lord, they brought fruits. We thank you, Lord, and we glorify your name. Bless them, bless their parents, O dear King of Mercy, and even us as we've come to witness, Lord, and celebrate with them. May you bless each and every one of us. Amen. Thank you so much, Mungu awabariki.
Sifa zangu na shukrani Baba, kwa kuwa hujawahi kuniangusha.
Enyanchoka mogesironi ye baba, enyanchoka mogesironi mogesironi.
Egwatachire omwana obande baba, egwatachire omwana obande okoeyana.
Okoeyana buna egesengi ye baba, okoeyana buna egesengi kiorosana.
Etimanyeti gose ngokware baba.
Etimanyeti gose ngokwa, gose nkobare ng'a esabiri kumba, kumbata mogondare, buna abakoro kumbata mogondare.
Sabiri kumba. Buna bakoro.
Ing'ere rero tange mocherengo chereke nawateire omoino bogirango. Ing'ere rero tange mocherengo chereke nawateire omoino bogirango.
Ibogirango baba, teiro moino bogirango baba, teiro moino bogirango, teiro moino
Bogirango, sabiri kumba, kumbata mogondare.
Buna bakoro.
Sabiri kumba.
Buna bakoro.
Aketingiri moikense moimoke. Aketingiri moikense moimoke. Moimoke baba, moimoke baba, ompengo, mpengo, mpengo, chugutero biro, peni waya ero biro, peni waya macheka yari.
Ero biro, ero biro,
Peni waya, peni waya macheka yari.
Opportunity to be able to achieve this. And as you join the world now, I want to wish you all the best in your job searching era, and may God bless you with a good job, something that can make you earn something, and also bless those who have blessed you this entire year. And as your friend, I'm so happy for you, and I'm proud of you. And may this new chapter be a blessing to you and your family, and to your brother Felix, congratulations as well. And may God bless you. Thank you.
One tent and one day niwache hapa. Hi everyone. Hi everyone. Hope mko poa. This is Grant Siani. Friends to Felix Ratemo. Tumejuana since ages. Tulikuwa the same region, alikuwa campus, but mimi nilikuwa KMTC. But unfortunately tulijuana, we became good friends. So yeah, and I'm just happy to be here to enjoy the fruits of Felix Ratemo.
God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Yeah. My name's Esther Tom, for those ones who don't know me. I come from the neighboring of Elder Elkanah. I have a lot to talk about this family. I really don't know where to start from before I tell the graduate something. For many years, more than 10 years, we've worked with this family, not as friends, but as brothers and sisters. Through thick and thin, this family. In fact, today I found myself in a very awkward situation when I had 3 invitations for the same, and all these people meant a lot to me, mpaka nikashindwa nitafanya nini. Nime drive from there to Kilimani, a family, have been our friends more than a decade now. Bahati mbaya, my parents walikuwa wanakufa pamoja. Mzazi wangu akipass, wao wanapass. But we always encourage one another. I want to echo the words of Elder Paul.
I want to of Felix Grow.
Wakiwa wadogo when to complete their campus and come with a degree.
Fear is not a guarantee
Some fall on the way because of many reasons. Some join campus, they die. Some join because of influence, they fall out. Some join. So we have a reason to give God all the glory because he has safeguarded Felix and Rachel. And as you go, as you face the world, please be a good example. Don't be vile Mungu who was swept in campus also remain. And I believe Mungu atawapatia kazi nzuri and as on how to join your masters, and the sky is the limit. Yes, your dad was very young. In fact, in class your dad alianza kufundisha music. He was in
Abasani omwana Elkanah na omwana oye Esther, abasani ba Felix, na abasani ba omwana one Rachel, nabakwanire mwensi mbuya more, naende karibu sana, mjisikie muko nyumbani. Nairaneri ng'a mbuya mono ase eng'encho abana aba iga, omwana Elkanah na omwana Esther, egasi bakorire na egasi enkong'u mono. Egasi enkong'u mono ya okobeka abana aba iga esukuru, toretire ase ekewanja eke iga rero. Nairaneri ng'a mbuya mono ase egasi engiya kwa sababu ata nonye nere bweka omonyene mbanchete gosoma mpaka bono mbagendererete gosoma. Iga abachokoro bane igo ntagete moso abachokoro mosome mono. Bono iga, ntori gocha kobera kewanja eke tokogenda kobera ekewanja kia mache mumbu, gakorokwa iga.
Jamani, wapi makofi?
Mokore omokia bwa ogokumia, ekiagera egasi omoibori agokora na egasi enkong'u. Naende ekero omwana asomete, iga agokoa chingaki chingiya, echio okoigwa ng'a igo oigotete, igo ore buya, tobwati stress ende yonsi.
Baito tera Ombiro ngwanere chisemi nechingiya gaki chisemi nchiagera endakani karagera n'abarwoti ayo n'amasomo.
Enomogoko ritukeri nomogoko. Tiga toratenga etwensi toramieria etoite buno nsusu etoite buno nsusu aye tata koratenga koratengera nse omong'ina koratenga omonyanyangiarore. Ekyonkekyo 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 ekyonkekyo.
Mkono juu, ninakuona tu kama usalimi. I'm seeing everybody. How are you? Okay, thank you so much. I want to give my special appreciation to all of you. Kwa sababu kama tungekualika na ukose kukuja, tungeshikilia roho, si ndio? Nilifika hapa saa 7 nikashikilia roho, nikasema wa tutajikuta peke yetu. Lakini nimeshukuru sana kwa sababu mumejitoa, mukaacha shughuli zenu, mukaacha kazi zenu, at least mkakuja kutupa moyo na kugive congratulations to our beautiful daughter and handsome boy Felix. We are very, very much happy kwa sababu kufika mahali hapo sio rahisi, sio rahisi. Imagine unatoa chanzo, saa zingine unasikia wamefungiwa nyumba, saa zingine unasikia wamefukuzwa fees, unashindwa nitatoa wapi? Lakini we want to thank God kwamba he has really, really walked with us all through this journey.
Ametuwezesha kulipa hizo zote, kulipa rent, kulipa school fees na hata kufika siku ya leo kupata kikombe cha chai ni mkono wa Bwana tu, si ndio? Bila Mungu hakuna lile ambalo linawezekana, lakini ukimtanguliza Mungu yote yanaenda nywee. So we want to give much, much thanks to our God, and more so you as friends, you denied yourself all whatever you wanted to do na mkakuja kutusaidia to grace this occasion. May God bless you and bless you. As you go back to your homes, please feel love.
Noah Achebe from Nigeria. It's now late. He wrote somewhere that somewhere people had gathered to come and eat. And then an old man like Elkanah stood and said, it's not that you guys, you never had food in your homes to eat. It's not that you didn't have light, sunlight in your home. That's why you converged here. But you came because it's good for people to meet and enjoy themselves. I usually say that life is very brief. When we get a moment and rejoice, we are able to add a few years in our lifespan. And therefore, I want to thank you for coming and joining us in this great occasion of appreciating our young children. These are our firstborn and secondborn, and we thank God that it was double blessing. The graduation was on the same day, 21st November, Friday. Both of them, Chuka and Tom Mboya University. I was like, surely, why this? But I realized these are double blessings. Let me appreciate the wives of my fellow elders in the house. Mko wapi? Inua mikono. Ama mjijui? Mrs. Seti, hujijui kwamba wewe ni mke wa... Haya, tusimame. Wake wa elders. Tusimame. Asante sana, tupungie watu mkono. It's a great privilege that some of the elders could not make it, but you are there as your representative. I also want to appreciate my aunt in the house. Ni ananiita mwana oye, bana mimi namwambia ikibidi mimi aniite elder. Mary Atandi, simama. Sijui kama watu wa kwetu mnajua Atandi. Eh? Mnamjua? Ruth unamjua? Eh? Tutange ambapo kwa ni abantu. Eh?
Walimu hamjambo. Hatujambo. Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa hao wajukuu wangu. Huyu ni mtoto wangu na ninamheshimu sana, is my elder. Lakini pahali popote tunapatana ananisalimia auntie Mbuyori. Nasikia vizuri sana. So wale ni wajukuu wangu wawili, nawaombea mazuri na muendelee na muendelee na mfike mbali sana. Inche noyu bwa Atandi, Atandi Onyamache, mama akoroku Rebecca.
Tatu ni yao kwa. Good. Nawashukuru pia my nephews ambao wamefika, my in-laws, mama Biamano, senge jawacha kuruba ali atambe kuru Kiambogo bakaga ni neema. My in-laws pia wametoka mbali, wengine wametoka Thika, wengine wametoka kwingine. God bless you for coming and blessing the occasion. I thank all of you for coming and may God bless you na msipungukiwe. Tafadhali tushikane mkono mpaka tumalize sherehe hii mpaka mwisho, na nimeona kuna kikombe ya chai msisahau.
Katokoro nchibonya kayonga. Mina mina maleko tororo muyano mobe. Mina mina mboka tokoro nchibonya kayonga. Mina mina maleko tororo muyano mobe. Wabokire, wabokire obwanchani bwabokire. Wabokire obwanchani bwabokire. Wabokire obwanchani bwabokire. Wabokire obwanchani.
Boli bwa kare, boli bwa kare obwanchani, boli bwa kare, boli bwa kare obwanchani.
Boli bwa kare, boli bwa kare obwanchani boli bwa kare. Boli bwa kare obwanchani. Tema nainde, tema nainde torore tema nainde. Tema nainde torore.
Barabia babe chabeire bechabeire. Barabia babe chabeire bechabeire. Barabia babe chabeire bechabeire. Barabia babe chabeire bechabeire. Abageni bechabeire. Cha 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 cha.
University. But for the 4 years I've been there,
Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashangaa tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa tukishuhudia kwamba Mungu aweza yote. Hakika tumetoka mbali mbali sana, hata twashangaa tulivyofika hapa. Asingekuwa yeye Mungu wetu, tungeweza nini? Tungeweza nini? Basi hatuna budi kusimama mbele ya mataifa.
Bechabeire, bechabeire, barabia bechabeire, bechabeire, barabia bechabeire, bechabeire, barabia bechabeire, bechabeire. Abageni bechabeire, cha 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 cha. Ebabeka changa chabo maridadi, ebabeka changa chabo machirori, ebintu byabo kuro machengu.
Zimekuwa na ups and downs, but I'm thankful to my family and to my friends. Clearly my difference. Yeah, tears of joy. Thank you all for coming.
Yesu mtenda makuu, nina imani na wewe. Yesu mtenda makuu, nina imani na wewe.
Good evening.
Good evening.
Sina machozi mimi. For me, all I can say is thank you for attending or coming to this small gathering. It's not much, but we appreciate for you showing up. And for wenye amekuwa akifuatilia masomo yangu, haijakuwa mchezo. Kutoka primary, ni vita na mzee na kusumbuana na walimu, karibu hata mimi niache shule, vile some of the doctors and lecturers wamesema. I appreciate for them coming. Pia mimi ni mwalimu. I studied Bachelor of Education Science, Mathematics and Chemistry. So mi si mchezo. Haikuwa rahisi. Not everyone here amefanya maths, na wanajua pia maths itasumbua.
Jamani, wapi makofi?
So I can't give advice to each and every one of you, but I'm sure each and everyone has a story to tell. As for me, I'm just happy to be here. It hasn't been easy, and we didn't come here alone, and I hope we won't walk alone in the future. So as we are going to enter the next chapter of life, I hope that mtakuwa na sisi. Kani connections, bwana, hata nyinyi mnajua hii maisha si rahisi. Eh? So we thank you for the encouragement, for the mentors who have been with us, guiding us and giving us some pointers on how to maybe work our way through life. We thank you very much. I want to thank my family, extended family also. Thank you very much. I don't have much to say. Welcome and thank you very much.
Sina shaka na wewe, hata leo umesimama na mimi. Yesu mtenda makuu, kwenye mawimbi mazito umenishika mkono. Yesu mtenda makuu, mbele yangu umenitangulia, umeutuliza na moyo wangu, nikiwa na wewe niko salama, niko salama. Mbele yangu umenitangulia, umeutuliza na moyo wangu, nikiwa na wewe niko salama, niko salama.
Bila nguvu zako sitaweza kupanda. Ni nani anayeweza fanya mambo yake pasipo mkono wako Bwana? Sina ujanja wa kufanya lolote bila wewe Bwana ni bure.
Yesu mtenda
Mabulende twamanyire gosoma. Mabulende twamanyire gosoma. Mabulende twamanyire gesongo. Aye mabulende twamanyire gesongo. Yes. Mabulende nakyo montakorokwa. Pasoni. Mabulende nakyo montakorokwa. Pasoni. Mabulende nakyo motu okorokwa. Head. Mabulende nakitwaroka obongo. Brain. Mabulende nakimwaroka maboko. Hands. Mabulende nakiamagora korokwa. Legs. Mabulende twasomire gesongo. Mabulende twasomire gesongo ng'wa. Mabulende mogusi no mong'aini. Mabulende mogusi ng'ane nchome. Omogusi omong'aini ensengi monde tagopinga. Omogusi omong'aini asesemi onde tagopinga. Omogusi omong'aini asomiri abana buya. Omogusi omong'aini osokirie ebirajweti. Buna abalimu baito chisukuru basomia nonya abanyagitari amarwaire barwaria chipurobesa mboeto ense yaito yonsi abainjinia mbororo echiroya chintindi. Hey! Mabulende omogusi nomong'aini. Mabulende twasomire abana. Mabulende nakiebukwekorokwa. Bible. Mabulende nakiebukwekorokwa. Bible. Mabulende nakimwaro kenseye. Mabulende nakyobogima bokorokwa. Mabulende getinginye keng'aini. Mabulende omogusi nomong'aini. Wa. Aye baba suka, bana baitosika, semi yaitesikwe, mogusine nkoba. Aye tata suka, bana baitosika, semi yaitesikwe, mogusine nkoba. Bulende nabono twabuire. Aye mabulende nabono twabuire. Imarenda masikani risipegiti. Imarende omogoko happiness.